Wakenya wengine kufanya biashara. Kufanya biashara pia mtaandika katika biashara yenu. And this is the aim of this project, creating jobs for you and creating jobs for others. Tuko pamoja? Basi wacha nimkaribishe Deputy President. Fire! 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 Karibu, Your Excellency.
La, la, vijana hoi, vijana hoi, vijana power! Ni fire si fire, ni noma si noma. Wacha nione mbwekse ya William Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Jameni, Mheshimiwa Rais, mimi nimefurahi kufika hapa siku ya leo kwa sababu mradi huu wa Nyota, kwa kimombo National Youth Opportunities Towards Advancement, ni mradi wa kuwezesha vijana wa taifa letu la Kenya. Mradi huu unaangazia vijana ambao kwa sababu moja ama ingine hawakufanikiwa kwenda chuo kikuu kupata degree ama kwenda katika chuo cha anuai kupata diploma, lakini wako na talanta Mungu aliwapatia na bongo zuri. Wengine labda hawakwenda chuo kikuu ama chuo cha anuai kwa sababu ya ukosefu wa karo ama kwa sababu nyingine, lakini wako na bongo zuri na talanta ya kufanya biashara. Hao ndio huu mradi unalenga wafaidike, wasaidike kama vile wale vijana ambao wamefaulu katika mambo ya masomo ya juu wanafaidika. Na huu mradi unaangazia vijana zaidi ya 800,000, na vile tunaendelea hiyo idadi itaenda ikiongezeka tukiongozwa na rais kupanua huu mradi. Huu mradi vile vile uko na malengo yake. The program has objectives to create entrepreneurship, to create jobs, to create employability skills, and to ensure young people access government procurement in national government and county governments. Malengo ya mradi ni kuhakikisha kwamba tunaongeza nafasi ya kazi kwa vijana, tunaongeza nafasi ya ajira, tunaongeza ile utaalamu wa vijana na pia kuwapatia nafasi katika mambo ya kupata kandarasi, kufanya biashara na serikali kuu na serikali za kaunti. Na mimi najua ya kwamba huu ni mradi mmoja tu baina ya miradi mingine mingi ambayo Mheshimiwa Rais ametuongoza katika hii serikali kuleta nafasi ya kazi na kuongeza ajira kwa vijana wa taifa la Kenya. Vile rais atatuongelesha na mahali nimemsikiza, ameendelea kutuambia ya kwamba Nyota is just one of the many initiatives that the administration he leads is putting in place to empower young people to create jobs and income opportunities. Kuna vijana wameandikwa kwa mambo ya affordable housing, zile kazi ziko kule, kazi kwa ground. Kuna kazi hii serikali imebuni katika mitandao, kazi mtandaoni. Kuna kazi hii serikali imebuni katika nchi za ng'ambo, kazi majuu. Na sisi tunaamini kazi ni kazi. Kazi kwa ground ni kazi. Kazi mtandaoni ni kazi. Kazi majuu ni kazi. Kazi ya biashara ya Nyota ni kazi. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kwa sababu hii ndio itatusaidia tupanue uchumi wetu, tuongeze idadi ya Wakenya ambao riziki yao wanaipata kupitia jasho lao na kupitia nafasi ambayo imetengenezwa na serikali yao na taifa lao ambalo wanaipenda. Mwisho, Mheshimiwa Rais, Ni kukupongeza vile vile kwa sababu umesema badala ya huu mradi wa Nyota na badala ya zile program zingine ambazo tuko nazo za kuongeza kazi, umesema kwa wale Wakenya ambao wanapata kazi wakipata mishahara ambayo iko chini, umeamua ya kwamba utawapunguzia kodi. Na mimi nakushukuru Rais kwa sababu umetangaza ya kwamba unaleta mabadiliko kule bungeni ya kisheria, ndio wale ambao ni Wakenya milioni 1.5 ambao wanapata chini ya shilingi 30,000, hao hawatalipia pesa ya kodi ya pay as you earn. Na umesema kuna wengine 500,000, 500,000 more earning between 30,000 but below 50,000, pia utapunguza kodi yao itoke 30% ikuje 25%. Rais Ruto ni fire si fire? Ni noma si noma? Anatuletea mambo ya Nyota, anatutengenezea kazi kwa ground, kazi mtandaoni, kazi majuu, na anapunguza kodi kwa wale ambao mapato yao iko chini. Wacha nirekebishe mambo mengine ambayo imesemekana hapa kabla sijamuita rais atuongeleshe. Pesa ya mradi wa Nyota ni 50,000, itafika 50,000 by the time the program is completed. Phase 1 disbursement ya kwanza saa hii ni 25,000, na kwa hiyo 25,000, 3,000 itaenda kwa NSSF uanze kulipa pensions ama savings ya ile itakusaidia ukiwa mzee. So today you are receiving 22,000, another 3,000 will be sent to NSSF to open an account for your pensions. Baadaye ukitumia hiyo umepata leo, utapata ingine 25,000. You get 22, another 3,000 will go for your savings. Total 22,000 today, 22,000 in future. Total savings ya NSSF 3,000 today, 3,000 in future. Ukipiga hesabu 50,000 pesa ya Nyota. Nyota ni fire si fire? Nyota iendelee isiendelee jameni? Tuendelee na mradi. Rais amefanya kitu mzuri. Huyu rais ni moto si moto? Ni fire si fire? Apewe asipewe? Apewe asipewe? Wacha tusimame tumwalike rais. Wacha nione wale wanasema, wacha nisikie nduru ya rais, wacha nisikie nduru ya rais.